Aise kwamba hey, mshikaji wangu, yani usiku kucha huwezi kuamini, sikuona usingizi kabisa.
Sasa unadhani usipoona wewe usingizi ndio wote wanaona au? Hata mimi sijaona.
Kwani vipi, unafikiria bado maneno yale yale ya Mastermind eh?
Mi kwangu zaidi ya hayo.
Wewe naye usitaki unichanganya akili yangu basi. Kuna nini kingine tena?
Sasa unashtuka kitu gani na wewe? Kwa kama mtu mzima bwana, ushakomaa unajua wewe.
Eh?
Eh? Aliposema ninamkumbusha yeye wa zamani, nilibaki na swali moja tu.
Basi sawa, ehe, swali gani?
Kwani yeye ananijua kutoka wapi? Yaani mimi hilo ndio lilobaki kichwani mwangu. Ye anasema alivyosikia yani jina langu, yani anajikumbuka yeye wa zamani. Mimi jina langu linamhusu nini na ananijulia wapi?
Kweli hicho kizungumkuti. Lakini usijali sana, huenda anakufuatilia tu.
Wewe usinijaze bwana wewe, hapana.
Sasa na wewe nisikujaze vipi na wewe bwana, nakuchana ukweli. Kwa nini unasema hivyo kwani?
Kwa sababu kwa jinsi nilivyomsikiliza aliongea yani kama mtu anajua maisha yangu ya zamani. Hapo ndo anachanganyikiwa eti.
Lakini sasa hilo linawezekanaje? Yaani wewe mwenyewe ukitafakari, lakini Komba, yani hilo linawezekana kivipi? Mtu haujakuwa naye, mtu haujazaliwa naye, alafu anakufahamu, yani anakufahamuje?
Yani aisee, hilo ndo linanisumbua saizi akili yangu. Yani ili bongo langu hili yani saizi linateseka kwa sababu ya vitu kama hivyo sasa. Sielewi hata mwenyewe nimebaki kuduaa tu, sielewi.
Kweli hapo Kipwinto kweli leo umeyakanyaga. We kipunyuli, sijui hata unatokaje hapo. Lakini sasa nakushauri tu, nenda basi ongea na mzee Hamisi, labda anajua jibu.
Afu mabonde kulanga wewe, Kipwinto bibi yako, mwangalie kule na bichwa lake lilivyomkaa. Mwangalie kule tena usinizoee. Na leo sitaondoka mpaka anieleze. Yaani nitamfuata mzee Hamisi nimkabe koo mpaka anieleze vyote.
Mzee wa vya mdonyonge leo kakanyaga.
My lord, I wonder.
Leo mzee Hamisi ukiona natoa miguu yangu hapa nyumbani kwako, ujue natoka na jibu.
Eh?
Leo usiponijibu, hey, ama zangu ama zako. Nataka nijue. Nataka uniambie ukweli wote.
Aise Komba, ni ukweli gani huo ambao unaung'ang'aniza kiasi hicho aise?
Kwa nini Mastermind alisema kwamba mimi namkumbusha yeye wa zamani? Yaani yeye wa zamani kivipi?
Ni kwa sababu kuna mambo fulani fulani ambayo yalijitokeza kuhusiana na babako na wala hamna mtu aliyewahi kukwambia. Yanahusiana na babako.
Unasema babangu?
Ndiyo babako.
Ah, aisee, sasa babangu anakujaje hapa? Wewe mzee Hamisi, hem kuwa serious kidogo bwana. Hapana bwana. Babangu ana uhusiano gani na pasua kichwa?
Hebu basi tulia basi, acha kupata panicking, acha kupaniki bwana. Hakuwahi kuwa mwanachama.
Sasa kama hakuwahi kuwa mwanachama, okay sawa, alikuwa kitu gani?
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni pingamizi kubwa sana la kundi letu. Yaani alikuwa, yani niseme hivi. Alikuwa ni mtu ambaye aliyesimama kupinga hilo kundi kabla halijageuka kabisa kuwa mtandao wa uhalifu.
Eh?
Sasa wewe mzee Hamisi, unajua mimi ndio maana nakuonaga kama vile unazingua. Yaani, kwa nini hukuniambia miaka yote hii? Unakuja kuniambia leo?
We bwana, hebu nisikilize bwana. Huu sio muda wa kupanikiana wala kuleteana hasira hasira wala kuchanganyikiwa. Nikwambie tu hivi. Ni kwa nini yani sikukwambia siku zote hizo? Ilikuwa ni kulinda ahadi niliyowahi kuitoa.
Yaani kwa ajili ya ahadi tu? He, ama kweli ama kweli. Kweli nimeamini aliyesema kikulacho kiko nguoni mwako, alisahau nguo ya ndani.
Eh?
Sasa wewe mzee Hamisi, ahadi hiyo naona kabisa ndio imeleta mateso haya.
Yaani kwamba usidhani kwamba mimi mwenyewe nafurahishwa na haya yanayoendelea. Hapana. Yaani mimi mwenyewe najua kabisa, yaani fika kabisa kwamba mateso yanayoendelea ni kwa sababu ya ahadi. Na sasa nitafanyaje? Nalijua hilo na ndio maana nimeamua kuuvunja ukimya. Aisee Afande Nuje, nisikilize kwa makini. Kuna taarifa imekuja hapa ni mpya kabisa kutoka kwa mtoa taarifa wetu.
Ni sawa kabisa, ni vizuri kama imefika. Ehe, niambie anasema nini mkuu?
Nasikia kwamba kuna mkutano wa siri unapangwa.
Wapi?
Hapo kwa ni wapi hapo na mimi mwenyewe ndo najiuliza hivyo hivyo, lakini bado hajasema mahali.
Sawa basi, kama wapi bado haijaja, je, tunaweza tukajua nani watahudhuria?
Hapa nilipo mpaka sasa nina majina mawili tu ambayo tayari yamethibitishwa kabisa kuwepo. Ni Mchungaji Daniel na Sheikh Rashidi.
Yaani baada ya muda wote huu bado wanaendelea?
Yaani Afande Nuje unavyoshangaa na mimi ndo nashangaa hivyo hivyo, yaani ndo hivyo hivyo, na mimi ndo nashangaa hivyo hivyo, yaani tushangae hivyo hivyo.
Basi sawa mkuu, acha tushangae tu hivyo hivyo. Ehe, vipi kuhusu Mastermind atakuwepo?
Huyo ndo kichomi ninayemtamani mimi sasa moyoni mwangu. Yaani namtamani kweli kweli nimfumanie. Ninaamini safari hii atatuma ujumbe wake mwenyewe au maybe anaweza kawepo. Hapana, nafikiri anaweza kawepo. Namtamani sana awepo.
Kweli nyama ngumu.
My lord, I wonder.
Zilivyonifikia bwana mkubwa, ujumbe ushafika.
Sheikh Rashid usijali, nimeshasoma ujumbe.
Da, tunapenda kuchanganyana na akili. Okay, sawa. Anataka tukutane au ni nini sasa? Una maana gani?
Sasa hapo mwenyewe unaamua kuchanganyikiwa tu. Maana unachanganyikiwa kitu gani sasa? Anataka ndio tukutane.
Sasa mchungaji Daniel, wewe uangalie jamani. Baada ya miaka yote ya kujificha jamani, tunakutana nini?
Ndio, wewe nisikilize kwa makini kwanza Sheikh Rashid, usiwe na panicking wala kuogopa. Yaani ni hivi. Tukutane kwanza, tujadiliane, tujue nini tunachopanga. Je, way forward ni nini? Je, makosa yaliyofanyika? Tujadiliane kwanza, tujue tunafanyaje.
Au wewe mchungaji Daniel wewe, hapana bwana, wewe unataka kuniponza bwana. Hilo si jambo la kawaida. Wewe unaona kabisa mtu alikuwa amejificha. Sasa hizi anajitokeza. Ghafla tukutane. Wewe unaona kawaida tu. Wewe bwana wewe.
Sheikh Rashid, nisikilize kwa makini, usipaniki kwanza. Sikiliza nikwambie. Yaani iko hivi. Yaani sio kwamba mimi mwenyewe nachukulia poa tu, hapana. Ndio maana hata mimi mwenyewe nina wasiwasi fulani hivi. Yaani hapa nilipo ndani ya moyo wangu, moyo unadunda, unapweta, lakini najiuliza tu sasa tutafanyaje?
Sasa mchungaji Daniel, wewe ukitafakari tu mwenyewe, yani unafikiri anatuamini bado?
Sheikh Rashid, hapana. Yaani hilo sitaki kusema uongo, nitakuwa nakudanganya tu na kukurubuni. Kwa kweli hapana, sijui. Kwa kweli hapana. Yaani sidhani.
Unaona sasa mchungaji Daniel, unaona sasa haya mambo ya mimi nayosema ya ndugu yangu. Unaona sasa yani. Kwa hiyo sasa tunajiamini vipi sasa kwenda pale? Basi kwa nini anatuita?
Wewe Sheikh Rashid sikiliza. Yaani wewe usipaniki kwanza. Wewe tuende kwanza tumsikilize. Alafu tutajua hapo hapo. Alafu pia huenda anataka kujua ni nani ameanza kuvunja ukimya.
Da, mchungaji Daniel, mimi naona kabisa hapa tunaenda kujikaanga rafiki yangu. Sasa tutafanyaje? Okay sawa, twende tu hivyo hivyo. Haya.
Naelewa kabisa kwamba inawezekana tunajikanga, lakini twende tu hivyo hivyo bwana.
Mkuu, nimesikia za chini ya carpet lakini kwamba umeshamuita Sheikh Rashid na mchungaji Daniel kwamba muonane.
Ndio, nimeona umuhimu sana niwaite ili tuzungumze.
Okay sawa, nimekupata mkuu, lakini sasa vipi kuhusu mzee Hamisi?
Kwa nini mzee Hamisi?
Mkuu, sio kwa ubaya, lakini ni kwa sababu amechagua upande mwingine.
Ukitaka mzee Hamisi, vipi na Komba?
Kwa hiyo mkuu sijamtaja kwa sababu najua kabisa bado hajui nafasi yake halisi.
Ndugu, nadhani hao majina tuyaache kwanza. Hamisi na Komba wewe waeke pembeni. Hao nitajadili nao ninavyotaka mimi.
Aha, okay sawa sawa. Mimi nadhani mzee Hamisi labda okay tuachane naye, lakini kuhusu Komba vipi? Maana kuna vitu tayari vimeshaingiliana na Komba. Vipi utamwambia lini?
Hilo lisikusumbue, nitamwambia tu. Lakini kitu cha msingi sana ni pale siku atakapogundua kwamba baba yake alikuwa nani hasa.
Sasa baada hapo mkuu, si naona kabisa kwamba itakuwa kizaizai. Si anaweza sikuelewe, yani atakuelewa kweli au atakuchukia?
Hilo ndilo litakaloamua mwisho wa pasua kichwa.
Hey. Sasa itakuwaje jamani mkuu? Anyway, basi ni sawa tu mkuu, sawa nimeelewa sawa.
Yaani saizi imefikia kiwango hata kulala ndani naogopa. Yaani hapa nimekaa koridoni nje na shangaa shangaa tu miti na majani kama vile mwendo wa wazimu. Sasa hili swala la pasua kichwa. Yaani huyu jamaa naye sio kwa nini ametoka gizani huko jamani. Mbona si wenyewe tungeendelea kujitahidi tu kukaza? Lakini hapa jambo nilovuruga ni kuahidi kutosema ukweli wote. Yaani si kwa nini niliahidi kutokusema ukweli wote jamani. Lakini sasa sina uchaguzi tena. Alafu imefikia kiwango Komba naye sasa nimeshamgusia kuhusu babake. Na hili jambo sio itakuwaje jamani. Hey, sijui kilinikuta nini mimi mpaka nikaongea. Na I say sijui mimi. Astakafiru ah. Yaani kuna mtu anaweza kuja siku akaniua kwa pressure jamani. Saizi na stress, afu mtu anipiga usiku saizi. Ah. Sijui ni nani una namba yake ngeni. Ah, ngoja nipokee nimsikilize sijui nani. Naam, hello.
Mzee Hamisi, kuwa makini sana na hili nataka nikuase. Usimwambie Komba kilichotokea kwa babake. Akijua mapema kila kitu kitaharibika. Kuwa makini kwa hilo.
Kumbe ni mkuu. Mkuu sasa yani ni kwamba aya, ashakata simu. Ah. Alafu hata kumrudia yenyewe siwezi jamani. Maana sauti yake tu sikutaka kuisikia kabisa. Hey. Tena kanipigia kwa mara ya pili leo jamani. Hey. Angelijua nishamwambia huyu jamaa kuhusu baba yake. Hey. Na sijui hata natokaje hapa I.
God have mercy upon us.
Kilichonisibu kusema ukweli wote ndo shida hii sasa jamani. Niliahidi. Ah. Sijui natokaje hapa sasa ni. Shakuwa kizaizai.
Wetin be this? Wetin be this?